Zote zimeingia timu nzuri. Zote sasa mbovu zimetoka mapema. Sisi timu nzuri tumeingia finali. Kwa hiyo tutakachukua kesho kapambana kachukua ubingwa.
Atakuwa amekuzidi maarifa.
Amenizidi yeye. Lakini kwa 90% tunachukua ubingwa Yanga.
Na utakubali kuzidiwa?
Ndio maana nakwambia si ndio mpira kaka yangu, tunaingia hapa kwa kupambana.
Naam, yamebakia masaa machache tu kuelekea katika fainali ya Mapinduzi Cup 2026, fainali ambayo itawakutanisha Young African pamoja na Azam FC, fainali ambayo itachezwa katika uwanja wa Gombani pale Pemba visiwani Zanzibar. Nipo hapa katika ofisi za makao makuu ya Young African kwa ajili ya kuzungumza na mashabiki wa Yanga namna ambavyo wamejipanga kuelekea katika fainali hiyo. Bwana, kama kawa Uko fresh?
Fresh. Ile ile.
Naona unatafuna taratibu.
Uhakika na kula muhindi kidogo, unajua tena.
Sawa, mchezo ambao upo mbele yenu hapa ni fainali dhidi ya Azam FC siku ya kesho. Kama shabiki umejipanga vipi kuelekea katika huo mchezo?
Mimi kama shabiki nimejipanga kushangilia kwa nguvu zangu zote. Lakini pia naiamini timu yangu. Naamini itapambana nembo yake yaitwa ya Yanga kuweza kupata ushindi. Ingawa mechi ni ngumu kidogo kulingana na performance ya Azam na ya Yanga, kwa hiyo mechi itakuwa nzuri. Tutegemee mchezo ambao ni mzuri sana kutoka siku ya kesho.
Bana, Azam amekuwa akiwasumbua kwa muda mrefu. Mmekuwa mkipata tabu sana kuweza kuondoka na ushindi. Na hivi karibuni ameonekana akitumia vijana wadogo kabisa. Pengine hamuoni kwamba inaweza ikawa ni sababu pia kuwasumbua nyie na mkaweza kupata ugumu kuweza kuondoka na ushindi vile vile?
Hapana, ingawa anatumia vijana wadogo wadogo, mechi itakuwa ngumu kwa sababu hawa nao wanabidi wafanye juhudi, wacheze kwa nguvu zao zote ili waweze kuonyesha kile ambacho wanacho, ili hata kocha naye aweze kuwaamini. Kwa hiyo kama nilivyosema mwanzo, mchezo utakuwa ni mgumu na utakuwa mzuri. Ila naiamini timu yangu ya Yanga inaweza kupata ushindi.
Kocha Pedro Gonçalves amekuja Yanga hajaokota kombe lolote. Pengine unaiona nafasi yake ya kuweza kuokota kombe la Mapinduzi kwa mara ya kwanza akiwa na Yanga?
Ya, hiyo ndio kombe la kwanza.
Imani unaitoa wapi?
Imani ipo na naamini uongozi wangu uko vizuri, naamini timu yangu na hata pia kocha mwenyewe namwamini. Kwa hiyo na uhakika kesho uhakika tunanyanyua kwapa.
Lakini Yanga akutana na timu ngumu amekuwa akipata tabu sana. Na dhidi ya Singida alipata goli kwa shida kweli kweli. Pengine mambo yanaweza akamwendea kombo kocha Pedro na akashindwa kuondoka na taji.
Yote yanawezekana katika mpira, ila kwa jinsi ninavyotazama, mtazamo wangu mimi naona ushindi na lazima. Ingawa mechi itakuwa nzuri na itakuwa ngumu, ila ushindi lazima.
Wachezaji gani ambao wakianza kwa upande wako wewe unakuwa una wasiwasi, unaamini kabisa dhidi ya Azam FC mnaondoka na ushindi na taji mnanyanyua?
Wachezaji wote wa Yanga ni wazuri, ila isipokuwa kama unavyojua binadamu wote hatuwezi kulingana, si ndio? Kuna baadhi atakuwa mtu yupo juu, mwingine atakuwa yupo chini. Kwa hiyo hapo atakaoanza atakuwa ambao unaweza kusema kwamba hawa ndo ile first 11 ya Yanga ile ambao unakuwa na uhakika nayo. Na wapo wengine ambao ukiwa mix mix wanaweza kukupa matokeo.
Mimi nataka unitajie watatu tu ambao unawaamini kwamba hawa wakianza piga ua garagaza Azam wanakufa.
Sasa mbona kama nipa mtihani mgumu sana kwa sababu mimi wachezaji wote wa Yanga mimi nawakubali. Wachezaji wote wa Yanga mimi nawapenda. Ingawa kama nilivyosema kuna baadhi ambao wako juu na wako chini, kama nikisema nitaje itakuwa naogopa.
Asilimia si zinatofautiana mzee.
Ya, asilimia zinatofautiana, lakini sasa nikisema nitaje da kama ndo sijatendea haki wachezaji wengine.
Haya, taja kuanzia wenye 100% kushuka chini.
100% kushuka chini yani kivipi yani?
Sasa kwenye 100% nipe watatu tu peke yake.
100% hawajulikana. Golini kama kawaida Djigui Diarra, mbele kama kawaida Pacome Zouzoua. Alafu pale nyuma pale mwanaume mmoja anakaa pale uhakika.
Naona tayari umekula uzi hapo.
Ya mapema tu.
Hii ni kuelekea kesho nini?
Ah, mi kawaida yangu. Kawaida yangu mi kutinga uzi.
Siku zote Jumatatu, Jumanne.
Yaani kila siku, yani kila siku daily yani.
Unauzi kama ngapi hivi?
Ah, mi kila aina ninayo, kila sample natoka mi ninayo.
Bwana.
Kila uzi natoka ninao.
Sawa, Simba ambao wamezoea kuwapa utamu nyie wamewakimbia. Azam wamelamba utamu kwa Simba. Na sasa na kitu kinachofuata ni dhidi ya Yanga. Utakubali pia tena Azam walambe utamu kwenu?
Ah, kwanza turudi kwa Walamba Utamu. Walamba Utamu kwanza wametukimbia. Tumeumia sana. Si kama wananchi, yani tumeumia sana kwa sababu ilibidi tupige pale pale tunakopigaga, lakini katukimbia, hamna noma. Tutakutana kwenye ligi. Kirudi kwa Azam, Azam ana timu nzuri, ana wachezaji wazuri, ana performance nzuri.
Wana viwango vizuri. Kiufupi tumejipanga kwa ajili yao. Hata si wenyewe pia kizingatia sisi tuna timu nzuri, tuna kocha mzuri. Wachezaji wetu wapo wanajielewa. Wapo kwanza mwenyewe aje tu pale, lakini kivyovyote lazima ajue kombe analiacha. Sisi tukiambiwa kuna kombe hatuna mbambamba. Hatuna masiara kwenye kombe. Kombe lolote la kuja mbele hatuna masiara nalo. Kwa hiyo Azam akae akilijua hilo, hatopata mseleko kama alokuta kwa wale jamaa walotukimbia.
Hivi kwenye mchezo wa Azam dhidi ya Simba, Azam walitumia vijana wadogo kabisa under 20. Pengine katika huu mchezo dhidi ya Yanga anaweza akafunga booster yake ambayo siku zote huwa anaitumia.
Hawezi kufanya ujinga ule aliofanya kwa wale. Kwetu hawezi kufanya ujinga huo.
Kwa nini?
Anajua pale kuna vyuma. Kuna mwamba mmoja tu pale akiingia wao wenyewe wanamjua. Hata haina haja ya kumtaja.
Nani huyo?
Wanamjua wao wenyewe. Na kesho sisi tunaomba kesho asichezeshwe.
Mtaje bwana.
Kwa sababu tuna ligi na tuna mashindano mengi ya kimataifa yanakuja mbele yetu. Wale tunajua wanachotufanyia. Hawezi kufanya ujinga ule wa kuingiza wale watoto, na yule mwamba akiwepo kesho akiingia, tunamuomba kocha na viongozi kwa mwamba asicheze kwa sababu watamvunja afu tutashindwa mashindano yanayokuja watatukwamisha. Tuna ligi, tuna mashindano mengi yanaendelea. Yule mwamba naomba tu asichezeshwe kesho. Tuwape hao watu wanaoweza kuruka nao.
Hujamtaja lakini.
Anajulikana Pacome huyo.
Kwa hiyo Pacome asicheze.
Kwa kesho mimi kama mimi asicheze kwa sababu wale hata ajaze mtiti vipi, ile peke yake anatosha.
Lakini kauli mtaani wanasema Yanga ni Pacome na Pacome ni Yanga. Asipocheza huoni kama Yanga atastruggle kupata ushindi?
Hapana, Yanga sio Pacome bro. Yanga ina timu, ni timu nzima, sio Pacome, kwa sababu ukiangalia mfano mdogo, national team juzi imeenda AFCON. Beki, safu ya beki zote ile ilikuwa Yanga. Sasa ukisema kwamba Yanga ni Pacome utakuwa unakosea. Yanga ni timu, ina timu. Yaani kila mchezaji aliyekuwepo Yanga anajitambua na ana uwezo. Yanga sio Pacome peke yake hivyo. Yanga
Mchezaji gani ambao unamuona akicheza nafasi ya Pacome anaweza akatoa kile ambacho Pacome alistahili kukitoa katika mchezo wa kesho?
kwa mchezaji anaweza kucheza pale. Wapo mchezaji kama Edmund John anaweza akacheza pale. Kina muda wapo. Kwa hiyo wachezaji isitoshe anakava vizuri, isitoshe kama hivyo walotoka AFCON anaweza tukaungana nao.
Akakava vizuri.
Kwa hiyo naweza tukawekea mtiti pale tukachukua mapema sana, lakini nataka mimi kama mimi napendekeza, yani nashauri hata uongozi wale waliotoka AFCON kwanza, kuna baadhi ya wapumzisho kwa sababu ya mashindano makubwa yanokuja.
Na msifunge booster dhidi ya Azam FC.
Sasa Azam nani? Azam nani? Hata ana timu nzuri, ana timu kubwa.
Mbona kama umemsahau sana Azam?
Azam sijamsahau, namheshimu.
Amekutesa kwenye ligi lakini.
Namheshimu Azam na najua ana timu nzuri, lakini hana timu ya kunisumbua mimi kwenye kombe. Mbele ya kombe anisumbui. Mbele ya kombe anisumbui.
Hivi ingetokea kuna mshindi wa tatu, Yanga mngekosa ubingwa makusudi ili mkutane na Simba?
Yaani tulikuwa tunafanya hivyo makusudi kabisa ili tumfuate huko huko tumpige huko huko yani. Sema katukimbia.
Mnataka nini kwa Simba?
Wanatamba, alafu shida wanaka mdomo. Tunataka kuwaziba tu kale mdomo kaishi moja kwa moja basi.
Licha ya kufungwa mara sita mfululizo bado kamdomo kapo.
Watu wana roho ngumu kaka. Angalia msemaji wao akiongea anavyotamba, anaweza akasema labda huyo mtu kachukua vikombe kibao mbele ya Yanga. Hata kikombe kimoja cha ligi toka ingia hajachukua, lakini akiongea yani ana confidence ya kujiamini.
Au kile kikombe cha mashabiki dabi bwana.
Cha mashabiki labda kile ndo kinapa ujanja na ujasiri.
Kwa hiyo mlikuwa mnatamani mkutane naye mkomeshe na kile ambacho walikichukua dhidi yenu.
Kile cha mashabiki kile tumeachia ili mradi wasije wakasusa kwenye ligi, maana ligi tunakutana nao, tuna raundi mbili za ligi hapa, tutegemea na huko tutakutana naye, lakini kwa tukimbia, ila kwenye ligi bado tuna raundi mbili, kivyovyote tunakutana naye.
Mategemeo yako ni yapi kama shabiki baada ya Simba Sports Club ambaye ulikuwa unamtamani sana kuweza kuondoka, sasa uko na Azam? Mategemeo yako ni yapi? Unachukua kikombe ama kikombe unamwachia Azam?
Tunachukua kikombe.
Unakitaka kikombe?
Tunataka kikombe. Sisi mazumuni yetu kila kikombe tutakao ekwa mbele yetu, mazali tupo tunachukua.
Pengine hauoni ugumu wowote kwa sababu Azam wana vijana wadogo ambao walimpa shida sana Simba. Pengine hao vijana wanaweza wakakupa shida pia na wewe ikawa ngumu kuchukua kikombe.
Na sisi pia tuna vijana wadogo vile vile.
Utachezesha vijana wadogo.
Wadogo tu, sisi wakubwa wa nini? Sisi tuna mechi ya kimataifa mbeleni, sisi tunachezesha wadogo tu.
Mbona nimeona kina Baka nao wanaelekea sasa.
Haendi Baka. Wale wale, wale wale tuliocheza nao tukaingia finali ndio wale tunacheza nao tunachukua kombe wale wale.
Hawachezi.
Ikitokea Azam FC amekufunga na amekuwa bingwa, utazungumza vipi?
Nitawapongeza, ndio nitapongeza, tumeingia tumepambana, lakini zote zimeingia timu nzuri. Zote sasa mbovu zimetoka mapema. Sisi timu nzuri tumeingia finali. Kwa hiyo tutakachukua kesho, kapambana kachukua ubingwa.
Atakuwa amekuzidi maarifa
Amenizidi yeye, lakini kwa 90% tunachukua ubingwa Yanga.
na utakubali kuzidiwa?
Ndio maana nakwambia si ndio mpira kakaangu, tunaingia hapa kwa kupambana. Tunajua Azam ni timu nzuri, ila sisi ni zaidi ya kwao. Wakutana timu mbovu Simba ndio maana waliwafunga. Sisi hapa tunapambana na tunachukua kombe.
Mchezaji gani wa Yanga unaamini akicheza pengine anaweza akaisaidia Yanga kuweza kupata matokeo?
Max Nzengeli, Pacome Zouzoua, wote wachezaji wazuri ambao nawakubali.
Kwa nini Maxi na Pacome Zouzoua
Wanajituma sana, wanajipambana sana, wanajituma sana katika uchezaji wao.
kuliko wachezaji wengine?
Wengine wote wanapambana, lakini kwa 90% tunajua wachezaji wetu sasa matokeo sisi kutoka mchezaji mmoja mmoja, sisi wote tuna wachezaji wazuri, mmoja mmoja, sisi wachezaji wetu wote wazuri. Na wote wanapambana. Kwa hiyo atakayeanza wote kesho tutapata matokeo mazuri tu.
Ila Maxi akiwepo uwanjani na Pacome Zouzoua hakuna wasiwasi.
99% Max na Pacome ni 90% za kupata ushindi sisi.
Sawa, tupe utabiri wako wa mwisho hapo. Kesho unaionaje, namalizika ngapi ngapi?
2-1 tunafunga.
2-1. Ili moja la huku Azam anafunga nani?
2-1 anafunga Kitambala bora, mchezaji mzuri.
Jefte ata. Shukrani sana.
Asante sana.